Anunue nyantole, anunue nyama ya ng'ombe au kichwa cha ng'ombe kile cha ng'ombe wa Kitusi.
Mm.
Kuna ng'ombe wa Kisukuma na ng'ombe wa Kinyankole hawa.
Mm.
Anunue kile kichwa cha yule ng'ombe, alafu aanze anunue vifaa vingine vinavyofaa vyote.
Mm. Mm.
Mzee akafanya hivyo, nikamsafirisha akarudi nyumbani. Basi nilivyoona kwamba tayari amekubaliana na mimi kunipokea, ndio ikabidi mimi niende nyumbani sasa.
Sawa.
Sasa nyakati hizo naona fursa iko vizuri, naanza kwenda vizuri kwa sababu waganga ninao wanaofanya mambo na mimi wananishikia mambo.
Mm.
Maana yake wananishikia upepo wa kutafuta hela. Basi mimi nikaamua, nikaona sasa kwa sababu mzee sasa ameshakubali kuwa na mwafaka na mimi mzuri. Nikapanda kijijini.
Sawa.
Na sasa ukizingatia nimeshapitia maumivu mengi. Sasa nikarudi sasa kijijini, nikamwambia baba, nimekuja mimi ni mtoto wako. Nakumbuka na tumetengana muda mrefu, nimepitia mambo mengi. Hapo nimeshapitia mambo mengi, nimeshaingia kwenye vitu vya ajabu vya ajabu vingi.
Sawa.
Kama hivyo nilivyokwisha sema, vingine nimeingia mpaka kwenye wizi. Kule kule nilifanya ushirikina wa ajabu ajabu baada ya kuona maruru yale yananikuta.
Kule porini.
Basi nikarudi nikamwambia mzee, mimi napitia mambo mazito yananikuta.
Sawa.
Yananikuta mambo ya ajabu ajabu, nakuja kuchukuliwa na nini. Sasa mzee unanisaidiaje? Akasema nilikwambia mwanangu, wewe kwanza ni ndani ya familia, ni mtu mkubwa, hujitambui tu. Sasa wewe ukishakimbia ukaenda ovyo, unafikiri mzimu itakukubalia?
Sawa.
Lazima urudi kwenye kazi. Wewe ni utakuwa mganga mkubwa sana.
Sawa.
Kaambia baba, nishapoteza elimu, ndoto zangu za elimu. Sasa haya mambo itakuwa sema, si unaona sasa unavyonyanyasika. Na mimi nikazingatia walikuwa wenye watu wengine wananyanyasa, wengine wanafanyia matukio ya ajabu ajabu. Hasira zikawa zinajaa. Nikarudi kwenye matambiko, tukamwambia sasa tuwafanye, tunaanza na nini? Akaniambia bwana, tunaanza kwanza tambiko la nyumbani.
Sawa.
Tukaanza, tukachukuliwa, tukaenda kufanya tambiko kwenye mlima mrefu.
Ndio.
Tukaenda kwenye mlima mrefu kwanza tufanya tambiko.
Sawa.
Baada ya kufanya tambiko kwenye mlima mrefu, hilo ni tambiko sasa la baba sasa la uganga.
Mlima mrefu.
Akanambia twende kwenye, kuna mlima mmoja unaitwaga Nyamori.
Sawa.
Huo mlima ulikuwa zamani mkiwa mmekaa kama asubuhi, mnaona njiwa wanatoka kwenye mlima wengi sana wanateremka.
Njoo porini.
Njiwa mji hawa.
Wa mjini.
Mnaona wanatoka juu wanateremka. Lakini ukienda kule huwezi kuona umetoka wapi.
Na huko mlimani hamna nyumba.
Na hakuna nyumba kule.
Sawa.
Sasa basi akanambia twende huko. Kaenda kule na mbuzi mweusi na nguo nyeusi tupu na kisu.
Sawa.
Tukaanza matambiko kule.
Sawa.
Chinja mbuzi yule,
Mm.
tukatoa damu ile, tunachukua damu ile, mnapishana. Sasa tunapishana na baba sasa, tunaangaliana.
Mm.
Wote tumevaa nguo nyeusi.
Mhm.
Ambiwa tuna baba ananiambia bana, hapa sasa nakupa unakuwa mwanaume sasa mwanangu.
Mm. Mhm. Ndio.
Akasema natengeneza hii dawa mwanangu, tunafanya hii tambiko, tukimaliza tunatengeneza dawa ya kinga ya kukukinga mchawi yote siku akugusi, utakuwa ni bosi, utakuwa na nguvu kuliko wao.
Mm. Mm. Ndio.
Tukafanya matambiko yale, tunatandika pale ngozi ile ile mbuzi, kutandika ngozi ya nani ya kashimba shimba ketu.
Mm.
Tukachukua na mikuki imeshasimamishwa pale, mimi wa kwangu yeye kwake pale.
Mm.
Afu inachukuliwa miti na mti wa mrumba ukiwemo na mti wa mlinzi.
Afu kuna miti miwili mingine akaileta, siwezi kuisema kwa sababu ile ni uchawi kabisa.
Sawa. Sawa.
Tunafanya ile tambiko pale. Mnaanza kwanza mkiwa mavazi yale, baadaye mnavua nguo zote mnaweka pembeni.
Sawa.
Inakuja nguvu ya ajabu pale.
Mhm.
Tukaita, inakuja nguvu ya ajabu.
Mm.
Inazunguka pale kama kimbunga, inazunguka kati, inawazungukeni. Unaona ghafla kama mtu amesimama hapo.
Mhm.
Anaanza kuelezeni maneno. Sasa lugha ilikuwa anazungumza mimi ndio ikawa inanisumbua. Anazungumza Kitongwe, na Kitongwe ilikuwa ni lugha ambayo baba ameishi. Kwa hiyo yeye ndo anaifahamu.
Mm. Hawajazungumza Kiswahili.
Hamna, kanazungumza Kitongwe.
Sawa.
Baadaye muondoka, baba akaniambia huu ni mzimu wa Kitongwe
Mm.
ambayo nimeuita uje na nguvu ya jini mmoja anaitwa wa kichawi anaitwa Lia Ng'ombe.
Mm. Mm.
Basi tukatoka pale, akaniambia hapa naanza kukutengeneza sasa mwanangu.
Ndio.
Tukapita kwenye toa kule, akaniambia tunaenda kwenye matambiko ya nyumbani sasa. Tukafanya mambo ya mila za nyumbani pale nyumbani, anatambika kasema, tukafanya matambiko, maliza anaambia tunaenda njia panda sasa.
Sawa.
Naenda na manyasi, manyasi yanalipuliwa moto pale, mnatambuka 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 mara 7.
Mm.
Tukaanza sasa hapo sasa nimeshaamua sasa na mimi sasa niingie kwenye mambo ya uganga,
Mm.
lakini nakuwa na upinzani. Maana yake pale nina upinzani mbili.
Yeah.
Mama yangu anajenga chuki na mimi kwa sababu gani? Nimejenga ukaribu na baba tu,
Sawa.
sina ukaribu na yeye.
Ndio.
Basi tumeendelea na mambo hapo, tumeshatoka kijijini tunaenda kukaa porini huko huko, tukaishi huko huko.
Sawa. Mkiwa mnafanya hayo vitu.
Tunafanya mambo ya jadi.
Mm.
Tumefanya yale mambo ya jadi pale, akaambia sasa hapa nabaki na kupeleka sana kwenye dua.
Mm.
Tunakuja nyumbani, tumeingia kwenye mambo ya dua sasa naso.
Sawa.
Nimepitia pale vitabu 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 tunafundishwa pale.
Mm.
Nikaona akasema hapo mwanangu umefudhu. Sasa tayari nishaamua kuwa kusema sasa sikubali. Mimi nikasema sijatosheka.
Mm.
Baba, wewe elimu yako imeisha. Akanambia elimu ni haishagi mwanangu.
Yeah.
Ila cha msingi nenda kwanza ukatafuta hela.
Sawa.
Nikaondoka.
Mhm.
Mimi sikuenda kutafuta hela. Nikaondoka, nikatengeneza, nikaenda kukaa kwa mganga mmoja Nguruka.
Mm. Sawa.
Akawa anaitwa Kenyuke.
Mhm.
Alikuwa yuko Nguruka, lakini yeye sio mkazi wa Nguruka, ni mtu wa Mgambo.
Sawa.
Lakini Nguruka ameweka makazi kule.
Ndio.
Nikaenda kule kwa mganga.
Mhm.
Mganga yule akanambia, bwana, mimi hayo mambo unayoyataka, mimi nikamwambia sasa mimi nikafocus, sitaki saa mengine, nataka nipate hela nyingi ili niweze kujua kufanya mambo.
Sawa.
Alikuwa akiniambia baba, ananiambia mambo mengi anataka pesa.
Sawa.
Ndio vifaa vingine tunavipata kama mifupa ya watu, mingine sina.
Mm.
Ana mifupa pale, alikuwa na mifupa mpaka mingine ya wazungu.
Sawa. Mifupa alitoa wapi ya wazungu?
Anaambia mfupa wa mzungu ananunua ya kichawi, wanauza wachawi kwa wachawi wanatambuana.
Mm.
Kwa mfano alikuwa akienda Ujiji, alikuwa naipata kule Ujiji kwa wazee wa Ujiji wengi walikuwa wanampa vifaa hivyo.
Ndio. Mm.
Mifupa ya wachawi ya mgongo, mifupa ya wachawi ya paji la uso, kwamba ili paji la uso sasa hili unatengeneza ndio unakuwa unatisha ukishachanjwa hiyo.
Yeah. Ndio. Eh. Ehe.
Nyakati zingine ananiambia sasa tutafute vifaa vinatoka, tunatafuta watu wale unaenda wenye mambo ya hifadhi hifadhi, mambo ya uwindaji.
Mm.
Nitafuta uso wa nyati, uso wa tembo, unaleta uso wa kobogo mkubwa aliyepea kobogo, Nyoka aina ya kobogo.
Ndio. Koboko. Koboko. Koboko ile nyoka. Si yule ambaye anaua sana. Eh.
Unatafuta, anachukua uso wa wa huyu sokwe mtu.
Mm.
Yaani hapa anatengeneza ni dawa kwamba akikuchanja hata ukikutana na jambazi kuangalia uso tu anaogopa na anapisha upite.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu vingi sana tumeshavikusanya, yaani vitu yaliyokufa kufa mengi.
Hao wanyama alikuwa anawapataje ili kupata hivyo vitu vyake?
Hivyo vitu vingi sana tunavipata, unaenda kwa waganga wa jadi wengine.
Lakini sio kuwinda wao nyinyi wenyewe.
Baba alikuwa aendi kuwinda.
Ah, sawa.
Na vingine wawindaji wanaoenda kuwinda wanakuwa wanaviweka ndani, wanavificha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukawa anatuuzia. Mpaka siku moja nishakamatwa na polisi, nimetoka kuvinunua.
Sawa.
Akanambia nyara za serikali na nini hizi, nikasumbuliwa kweli, lakini kumbe nimevinunua mimi mwenyewe kwa mganga tu.
Mm. Ndio.
Kwa kuelekezwa, tunaenda kwa mzee fulani utanunua hivi vitu.
Ndio.
Mikia twiga, mikia ya huyu nani, hawa wanyama wanaopenda hawa wadogo wadogo hawa punda milia, punda milia na punda wa kawaida huyu.
Swala. Ah, pundamilia sawa. Mm.
Mnakusanya yani vifaa vikorokocho vingi sana vya ajabu ajabu, tunabanika, tunachimba mashimo, tunabanika majoka. Na mimi kwa sababu nilikuwa mtaalamu sana napambana na majoka hayo.
Sawa.
Kwa hiyo nikiua tu ni ile tunaita ni kikomelo na kuja kubanika ndani.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ndani ukuta umetunzwa tu.
Mm.
Sasa akanambia, akanipa elimu jinsi ya kumpiga nguvu za giza mwanamke asiingie siku zake,
Mm.
akose kuzaa, jinsi ya kumpiga mwanamke kama ukiwa unataka uishi naye alafu yeye hataki, unampiga ili aweze asipate kukutana na mwanamume mwingine yeyote.
Mm. Mm. Sawa.
Anakaa bridi siku zote, bridi haikatiki.
Mhm. Mm. Ndio.
Akananipa elimu zote, nikawa na elimu hizo, jinsi ya kumfilisi mtu, jinsi ya kumfanya mtu aweze kuishi maisha ya tabu, yani asione raha ya dunia.
Sawa.
Maisha yake yote ni ya tabu, na akijenga nyumba hakai, anaijenga anauza, anahama, anajenga anauza, anahama. Maisha yake yanakuwa ni hayo hayo ya kuhamahama.
Ya kuwa mama. Mm.
Aidha ananunua vitu vya thamani anauza, ananunua vitu vya thamani anauza, yani hatulii na vitu vya. Nakuta mtu hata ni kijana ananunua viatu vizuri, ghafla, bana nipe hela bana, nipe hela bana, nimeishiwa.
Mm. Eh.
Naona nipate hela bana, anachukua kiatu chake anakiuza bei ndogo.
Mm. Sawa.
Yani ni roho ameshapigwa ya muflisi, aishi maisha hayo.
Mm.
Sasa nikafika, mzee amenifundisha vile, nimeenda sasa kwa Mwanankenyuke
Mm.
kule, tumefika nikamwambia bana, tutafute hela kwanza.
Sawa, kwanza hela.
Uchawi wa baba ameniambia uchawi mzuri na uganga mzuri una hela.
Ndio.
Akasema sawa. Sasa tunaanza mpango wa hela, tunafanya upi? Nikamwambia kwanza hapa tunabidi tuchukue elimu ulionayo na ni elimu nilionayo tupige tupate watu watuletee hela.
Mchanganye. Mchanganye elimu.
Kwa hiyo natengeneza, kuna dawa moja inatengenezwa, afu ile dawa inatengenezwa kama inachanganywa, ile pigi inatengenezwa kama pigi zinatobolewa katikati. Unachukua dawa moja, madawa mnachanganya na mti mmoja unaitwa mkuba shengelo, mnadumbukiza mle, mnafunga, mnaenda njia panda za maeneo yale, mnapigilia, mnatangaza sema hapa asipatikane mtu yoyote wa kuinua kichwa, mtaa huu ni wa kwetu sisi, ndio machifu tunaotawala huu mtaa.
Mtangaza umiliki. Ah.
Sasa mkishatangaza umiliki hivyo, mnawaambia sasa watu wote, tunawaambia waleteni hela kwetu, tunahitaji hela sisi, tunataka pesa.
Mm. Mhm.
Mnakaa jirani, tutashangaa jirani analipuka pepo huku, mapepo manini, anakuwa hoi.
Mm.
Wanasema kuna mganga pa, kuna waganga pale, wanawaleta tayari, hela zimeanza kuja hizo.
Mhm.
Huyo akifika, mnachukua dawa kidogo tu, ni dawa kidogo na mafuta kidogo ya ile mafuta ya simba, yanachanganya, unachanganya na ile dawa, unachukua unampaka na nini, anapikiwa mfuke lakini macho tule mfuke, lakini mmeshamaliza mambo.
Mm. Sawa.
Akifukizwa mzima.
Anakuwa yuko sawa.
Kwa hiyo yeye anakuwa ni sehemu ya mtu tumemweka pale kama wakala. Sasa anaanza kutoa taarifa sasa kwa watu, kuna mganga pale ni hatari, mganga yeye mganga.
Sawa.
Kwa hiyo tukaanza kupata pesa,
Mm.
tumekusanya pesa, tukaona tumepata kimetosha. Sasa hizi bwana, tunataka tufanye, tunanunua jini,
Sawa.
tunanunua jini.
Mhm.
Tukapanda kwa mzee mmoja anaitwa, yuko maeneo moja ya Mrati, siwezi kumtaja jina japo alishakufa, lakini watoto wake wapo na wengine wanaendeleza hizo kazi.
Sawa. Sawa.
Yule mzee alikuwa na uwezo majini anayafuga ndani, anaishi nayo, na anafika analiita kabisa, analiita linatoka, mnamuona kabisa kama mtu,
Anaishi nayo. Mm. Sawa. Kama binadamu yani.
kama binadamu, anakuja anakaa hapo, anaambia wewe utaenda na hawa hapo, mmekubaliana pesa.
Mm. Sawa.
Yule jini tukasema sasa, huyu jini bwana,
Mm.
tunataka aje kutufanyia kazi. Kazi tunataka kubwa, kupiga hela.
Ndio. Mhm.
Tu tunamtuma anaenda kutuchukulia pesa kwa watu.
Eh.
Haiwezekani tukae tu maskini hivi. Nikasahau mimi kama nilikuwa nachukuliwa hela za kwangu zinachukuliwa.
Eh.
Na mimi nimeanza kupata hasira sasa, niwashughulikie wenzangu.
Sawa. Ehe.
Ile jini tukalileta, tumelinunua shilingi 1,100,000.
Sawa. Na mliondoka nalo vipi?
Ile jini tunatembea naye.
Eh.
Wewe mwa kawaida tukikutana na wewe usiyeona hauwezi kumuona.
Mm. Haonekani kwa wengine.
Lakini sisi tunamuona ni kama mtu tunatembea naye.
Sawa.
Tukampa kazi.
Mm.
Tunataka uende ukatubie la benki, maana tunataka tuwe matajiri sasa.
Hela nyingi.
Hela nyingi.
Mm.
Akasema mimi benki siendi.
Akagoma.
Benki siendi.
Eh.
Benki kule kuna wakubwa wazangu.
Ah.
Mimi siendi.
Aha.
Tukaona sasa mzee natukoje tuuzie kajini kadogodogo.
Sawa.
Jamaa yangu akatoa mawazo.
Mm.
Mimi elimu ninayo ya kutengeneza sea.
Sawa.
Nikakuwa na nguvu, tukimchanganya tukaja kumuunganisha na huyu jini, atachukua pesa.
Mm. Sawa.
Sasa tunafanyaje? Sea tunampataje? Akasema sea anapatikana kijiji cha huko Mgambo.
Mm. Sawa.
Sisi tukafunga safari tukaenda Mgambo.
Ndio.
Mgambo kule tukampata mzee mmoja, tukazungumza naye.
Mm.
Akamwambia nendeni mtakuja kesho.
Sawa.
Kesho tukaenda tena tukazungumza naye, akatupeleka kwenye eneo la shamba lake.
Mm.
Akamwambia chagueni.
Mhm.
Anatupa dawa tunapaka usoni.
Mm.
Yeye ana masea zaidi ya 60 wako pale.
Sea ni nini?
Masea ni wanadamu waliobadilishwa, watu wanajua ndugu zao wamekufa, wamewazika.
Misukule.
Misukule
Sawa.
wako wengi, misukule kule amewafuga zaidi ya 60.
Mm. Sawa.
Mabinti wadogo, vijana, watu wazima, vitoto vidogo vidogo.
Mm.
Tukamwambia mzee, tukapatana bei.
Mm.
Akanambia mimi siuzi
Sawa.
hapa, maana hapa kuna wapo hapa ni wazee wametoka huko Kigoma mjini wamekuja kuwekesha huku, wengine ni wa watu wa Bubango wamekuja kuwekesha huku sehemu mbalimbali.
Sawa. Mm.
Anasema nimewatunzia. Sasa nikisema niuze, na nikaona wako wengine Waturuki umetunzwa pale, sasa nitakuuziaje mali za watu bwana?
Mm. Mhm.
Mimi siuzi, ila cha mfanya naweza nikakuuzia kijukuu.
Mjukuu.
Kijukuu ni mtoto aliyezaliwa na msukule huko kwenye akiwa katika ulimwengu wa giza.
Huko huko. Ah.
Akasema nitawauzia huyu, lakini huyu hana uwezo kufanya hiyo kazi niliyotuma, ila kazi moja tu anayo, mnamuua
Ah. Mm.
mumkamue mafuta.
Sawa.
Mba hiyo kazi ndogo bwana, sisi tunataka ni kutajirika.
Ungasema hiyo ni kazi ndogo.
Tukamlipa pesa pale, tumemchukua, tunasafiri naye namna gani?
Sawa.
Akasema nyie tangulieni nawaletea.
Mm.
Kwa sisi tumefika mjini, tumepanda boti, tumekuja, tumefika mjini.
Mm.
Mzee jioni akatuletea.
Akaja naye.
Tumeona mzee huyu hapa, ambia haya mtu wenu huyu hapa, mimi narudi.
Mm.
Usafiri usitaki kuniuliza usafiri anatumia usafiri gani?
Eh, eh.
Kaja kwa usafiri wake anaojua yeye.
Wewe pale uliona ni nini?
Yesu tushtua amefika tu pale ametua.
Ah, sawa.
Hata aliyemwambia nyumbani ni wapi hatumjui.
Sawa.
Basi tukakaa naye pale.
Ndio.
Tukaanza process sasa. Jamaa yangu kanambia sasa wakati tunakamua tutafute taaluma ya kumchaji sasa, chaji ya mafuta kufanya kazi.
Mm. Mm.
Tuweze kupiga hela nyingi.
Mm.
Hapo na mimi nimeanza kuwa na roho kama ya simba sasa.
Jasiri na ukatili.
Ya ujasiri. Akatengenezwa yule akakaangwa kwenye mafuta.
Alitengenezwaje?
Kuna tafuta sufuria kubwa, masufuria yaliyochoka, lakini tukaichukua tukalinunua kwa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Afu mchukua nakoka moto, anadumbukizwa mle
Mm. Maji yakiwa yamechemka huko kabla.
bila maji, wekwa pale hivyo hivyo mkavu.
Hapo amekufa au hajafa?
Atakufa pale. Sasa tuna mpango wa kusema amekufa wapi.
Akiwa kwenye hali ile alikuwa anahisi maumivu.
Anapiga kelele na analia, ni kama mwanadamu kabisa analia.
Ah, sawa.
Lakini watu mmeshakula roho ya paka, hatuelewi kitu.
Hamuelewi kitu. Eh.
Aka nani pale
Mm.
anakwisha.
Ndio.
Amechemka, ameyayuka, mafuta yamejigida, sisi tunakinga yale mafuta.
Mm.
Tukapata mafuta ya kutosha.
Sawa.
Yale mafuta ukichukua ukichanganya na mambo fulani, ukipaka kwenye kioo hichi cha kujitazamia, kwa mfano cha saluni, ukafika unadondoshea pale matone kapaka, ukijiangalia ujioni giza tupu.
Mm. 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 Kwa kinakufanya kupotea kwenye mazingira fulani fulani.
Kwa hiyo uwezekano wa kukupoteza unakuwepo sasa.
Sawa.
Una uwezo sasa hata kupita mbele za watu hivi wasikuone, wewe unapita tunaingia.
Sawa.
Tukasema sasa hii tumeshamaliza, lakini tusiamini.
Mhm.
Tukaenda tukachukua ndizi kipukusa.
Mm.
Ile ndizi ikawekwa kwenye nani, inafungwa sehemu isitoke hata kichani hata kidole kimoja.
Mm.
Ile ndizi imeshakaa kwenye mstari mnaoona kwamba uko vizuri, imewiva, mnaipeleka bwawani,
Mm. Sawa.
unatenga bwawani sasa ili kuvuta. Sasa tunaingia kwenye kuvuta sasa majini ya aina ya wanaita wazee wa zamani walikuwa wanaita, kuna haya yanaleta upepo, yanaleta vimbunga vya upepo,
Sawa.
yana jina nimesahau kidogo. Afu
Ndio.
wanachukua yale uga, wanachukuaga wengi wanayaua.
Sawa.
Ukiliweka kwenye jani la ndizi linaungua jani la ndizi, ukiweka kwenye unga inatifua unga unasambaa.
Sawa.
Tumemchukua yule jini mle bwawani, tukaenda kumvizia.
Mm.
Sasa yule hauwezi ukamchukua yule ambaye ana ukoo. Ukimchukua yule mwenye ukoo wanakujia kukushambulia.
Mwenye ukoo kivipi?
Yaani yule ambaye ana familia, mnatafuta yule yatima, ndugu zake wameshakufa wote.
Hayo majini. Mhm. Sawa?
Ambayo tukija kugundua wanauawa na nini sasa, baadaye tukija kugundua kinachowaua.
Sawa.
Kule kwa sisi kwa asili yetu wanawaita visigo.
Mm.
Tukawa tumeenda kule tunawinda kitu kiwinda, tunapata wenye ukoo.
Hilo utatuambia baadaye au utasahau?
Atakueleza tu baadaye.
Eh, sawa.
Tunawinda mwenye ukoo, asiyekuwa na ukoo, ambaye ukoo ulishaisha.
Na mlikuwa mnawatambuaje huyu ana ukoo hana ukoo?
Mnatega ile ndizi pale, afu kuna dawa ya kuwavuta, wanatoka wanakuja.
Sawa.
Kwa kisha kuja ni kama viumbe kama wanadamu, ila mfupi sana.
Mm.
Akifika sura ni ya Kichina, lakini vifupi sana.
Mm. Sana. Mm.
Sasa Mnafika mnakiuliza,
Mm.
wewe ndugu zako wako wapi?
Mhm.
Anaonesha wako nyuma. Mnamwambia rudi.
Mm.
Wanaingia wengine kwenye mtego ule. Ndugu zako wako wapi? Rudi. Mpaka akifikia koja mwenyewe ni yeye kabisa original, alikwisha kosa ndugu.
Mhm.
Akiingia pale kutaka kuja kule kwenye ile ndizi,
Mm.
wewe ndugu zako wako wapi? Anapandisha mabega, anakataa, sina ndugu. Mnajua tayari huyu ndio yeye. Mna tu fupi sana tu China,
Ila ni tuvitu tufupi. Eh.
Tuarabu, tuzungu,
Mm.
mnatupia dawa kanaganda.
Mm.
Sasa hamwezi ukashika, kanapiga shoti kama moto mpaka alete dawa ya kupoza, anamwagia pale kukapoza makali.
Mm. Kana shoti. Eh. Kanapiga shoti, kanawapiga au ni automatic mwili wake ulivyo kuna shoti?
Yaani mwili wake ni moto.
Ah, sawa. Mm.
Asili ya majini ni moto.
Ni moto. Mm.
Kwa hiyo ndo mnakachukua sasa.
Mm.
Kale kipande kimoja tu unaweza ukauza mamilioni ya kutosha ya pesa.
Kipande chake. Mm.
Watu wakawa wanakuja wanatuambia sasa tunawapeni shilingi ngapi?
Mm.
Tunakata kipande.
Kipande cha nini?
Kipande cha mwili wake kale.
Huyo jini. Kwa mlimuua au?
Tulimuua.
Mlimuuaje?
Alishamwagilia dawa ile ya kumvunja nguvu zake, tayari ameshabaki mikononi mwetu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ila ni kosa, hawezi kuingiza ndani yule.
Mm.
Anatunzwa mbali. Na kule kutunzwa unaweka zindiko la kukinga adui wa jamaa, ndugu zake wanaweza wanafuatilia, wanaweza wakaja wakapita pale, wakigundua wanaiba, wanapeleka ule mwili.
Mm. Wanaondoka naye. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo tukafanikiwa kupata pesa, tukaona sasa tunauza vifaa, hatukuja, lakini kile tunachokilenga tukifia kukifanya.
Ndio. Mm.
Na ni kwa nini tunauza vifaa? Mwenzangu alinigeuka
Ehe.
akakata kipande kwenye mwili wake akauza, na nikosa, ameshavuruga tayari.
Mm. Mnataka muende kwa maelewano.
Aha. Kwa hiyo mambo tulikuwa tunataka kuyafanya yakawa hayawezekani tena.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo jini hilo tukaona hamna jinsi bana, sasa huyu jini inakuaje?
Ndio.
Tumrudishe
Leo mlimchukua kule.
yule mtu, tunamchukua.
Mm.
Sasa nimepita kwenye safari hii ya kutafuta, hapo nimeamua kuingia sasa kwa kushawishiwa na wenzangu, tumekuwa kama kampani kubwa, tunatafuta pesa,
Sawa. Ndio.
na mimi nataka pesa kwa sababu baba ameshaniambia ndio nitapata vifaa vizuri zaidi tukiwa na pesa.
Sawa.
Nikawa napata pesa kwa kuuza hivyo vifaa.
Mm.
Baadaye nikarudi kwa mzee,
Mhm.
tukaanza mambo ya ushirikina wote, lakini naona nina vita na mama yangu.
Sawa.
Mama hakubaliani na ile yale mambo kwa sababu sina mwafaka na yeye.
Sawa. Huna amani naye.
Ehe.
Mm.
Yeye anachotaka niegamie kwa upande wake.
Sawa.
Yeye mambo yake hajanieleza.
Sawa.
Namuona amebezi kwa wadogo zangu kufanya yale.
Ndio.
Sasa ile vita akaanzisha vita sasa.
Mhm.
Vita ile ikaenda kwa mke yule niliye naye, wakawa kitu kimoja.
Sawa.
Wakaanza mambo ya kuwa na mimi nikilala usiku anaruka namuona. Sasa hajui kama mimi ni na macho kuliko anavyofikiri.
Huyu mwanamke unamuona? Eh. Mhm.
Namuona pap ametoka. Anambia wewe unaenda wapi? Rudi hapo.
Akitaka tu kuondoka.
Nitaka kuondoka usiku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama mara 5 hivi nimemshika.
Sawa.
Alivyoona hivyo ikaanza vita kutafuta kuniua sasa.
Mhm.
Vita ikaanza kutafuta kuniua.
Akumalize tu.
Ehe. Na kuanza kufanya kuingia kwenye hiyo hali, baba pamoja na ule uganga, ukumbuke nguvu yake kubwa ilikuwa ni ule chatu alikuwa mle ndani.
Aliyemuua.
Sasa alishamuua. Kwa hiyo nguvu imepungua ya uganga wake.
Sawa.
Kwa hiyo mama ana nguvu kubwa kuliko yeye sasa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mama alikuwa yeye kumbe ni anafanya mambo ya kichawi. Yeye ukoo kwao wana mambo ya kichawi.
Sawa.
Na mambo mengi. Bibi babu yangu mimi ameniita, tukaenda tukiwa watu wawili, mimi na dada yangu. Kaniweka chumbani, akachukua akaanza vipimo vyake, anapima. Mimi hajaniambia kitu, kumbe anapima kuangalia mimi naweza kushabihiana na yale mambo. Akaona mimi siko, akanitoa, akamwita dada yangu, kapima, yeye akaona anafaa. Kwa dada yangu akaingia kwenye mchakato wa uchawi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikawa nachukiwa sasa, maana yake bibini nachukiwa, mama ananichukia, baba ndo anaonekana kunipenda.
Ndio.
Sasa baba amebezi sana kwenye mambo ya jadi.
Sawa.
Alivyokuwa kuonekana kwamba sasa mke wangu kumbe ana mambo ya jadi nyumbani kwao, na yeye pia ana mambo ya jadi. Mimi nikawa sasa tayari nimeshaingia kuwa na maadui wawili.